Mengine ni kwamba kuongezeka kwa maambukizi mapya ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ya Garissa kumewachochea viongozi wa kaunti hiyo kutathmini upya mbinu ya kukabiliana na virusi hivyo ili kuzuia kuenea zaidi. Takwimu kutoka Baraza la Kudhibiti Magonjwa Kusambaa humu nchini zinaonyesha kwamba asilimia 40 ya maambukizi mapya yanaathiri vijana wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 25.
If you are in the program, I don't call you.
Na wale wanawalike nao watamtafuta. I am going to be very, very, very brief. Na wavulana kutwa nzima wako barabarani.
40% of new HIV infections in this country, including in Garissa, is in adolescents and young people. Watoto wetu ambaye tunazaa, tegemeo ya nchi hii. 40% of new HIV infections is in adolescents and young people.
Nasikia Gen Z wanasema it's only marriage they fear. Wanaogopa tu maneno ya ndoa. Sasa hii maneno gani? Lakini hawaogopi kufanya hiyo maneno ya ngono.
Jamii iko njia panda, jamii iko katika hatari. Kwa hivyo ni sisi viongozi hasa wa kidini, nyinyi ndio ambao mnasikizwa kwa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo jukumu lenu ni kubwa zaidi ya viongozi wengine.
Everywhere in the country, the issues of illicit pombes and these things are being dealt with seriously. Why not Garissa? If it is, known houses where drugs and drug abuse is the order of the day, we will deal with them. If it is, houses where illicit behaviors are being conducted, we have to deal with them.
Na gavana wa